Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mgawe TV? Kama ilivyo ada, tunakutana tena leo katika kipindi chetu cha michezo ambapo tutakwenda kujadili gemu ya Yanga dhidi ya Al Hilal. Hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Naitwa Mpamba Junior, nyuma ya kamera yupo Ikra, huyu anaitwa Ikram 24. Karibuni. Ndugu yangu Miraji Bakari, mchambuzi wangu, leo tena tumekutana na kama mwendelezo wetu ulivyo, leo tunakwenda kuchambua sasa gemu nyingine itakayochezwa tarehe 8 ya mwezi wa 10, ambapo Young Africans watakwenda kucheza na Al Hilal ya Sudani. Kwa nataka tuanze kwanza kwa uchambuzi wetu, twende tukaanze kuizungumzia Yanga. Unazungumziaje kikosi cha Yanga kilivyo? Tuanzie hapo. Lakini vile vile utuambie kwamba rekodi ya Yanga ikoje kwenye mashindano ya kimataifa. Halafu tutakwenda kuichambua Al Hilal ya Sudani. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunaizungumzia game ya klabu bingwa kati ya Yanga na National Ahly ambayo itachezwa hapa jijini Dar es Salaam. Hizi timu ni timu ambazo zinajuana, zinatoka kwenye ukanda wa CECAFA. Hazijawahi kukutana kwenye mashindano ya CAF, lakini wamekutana kwenye ukanda wa CECAFA. Hizi timu zimekutana mara nne. Mechi ya kwanza ilichezwa kunako mwaka 88 ambayo Al Hilal inaonyesha ilishinda mabao 2-1. Mechi ya pili walikutana miaka ya 92 ambayo Al Hilal ilitoka draw na kutolewa kufungwa kwa mikwaju ya penati. Na mechi ya tatu, mechi ya mwisho wamecheza mwaka 99, mechi ambayo ilikuwa ambayo inamhusisha mchambuzi nguli Ali Mayai kipindi hicho akiwa mchezaji, ambaye ilikuwa ni mechi ya nusu fainali pale mjini Uganda, ambao Dar es Salaam Young Africa walipata ushindi wa mabao 2-0 na kwenda kucheza fainali ya Afrika Mashariki na Kati ambayo maarufu kama Kagame Cup, ambao kwenye mechi hiyo ikumbukwe kwamba ilikuwa ukizungumzia ile timu ya Sports Club Villa ilikuwa ina watu kweli kweli, na hiyo mechi ndo mechi ambayo nafikiri Ali Mayai alipata kadi nyekundu na golikipa alikuwa Peter Manyika, na Yanga walikwenda kuchukua ubingwa huo wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo hii unaijinsi gani kwamba National Ahly na Yanga huwa wakikutana? Lakini tuzungumzie sasa Yanga katika mashindano ya kimataifa. Misimu mitatu nyuma au minne, Yanga haikufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa, na ilifika msimu mmoja nyuma ambao wao walikuwa ni washindi wa pili wa ligi, ambaye walianza harakati zao za kwenda klabu bingwa kucheza na Rivers ya pale Nigeria katika dimba la Taifa, kupoteza kwa goli 1, kisha tena kwenda mjini Nigeria na tena kufungwa. Kwa msimu wa mwaka jana Yanga haikuwa na mwendelezo mzuri. Wakaja katika kuianza ligi ya Tanzania bara ambayo almaarufu NBC, walianza ile ngao ya jamii wakicheza na mtani wao Simba kuweza kushinda goli 1, goli la Fiston Kayala Mayele. Toka hapo Yanga wakawa na mwendelezo mzuri, walianza tena ligi kwa kushinda mechi na kuto kupoteza mechi na kumaliza msimu wakiwa ndio machampioni wa NBC, wakiwa ni mabingwa wa FA, na vile vile kuwa tena kuanza msimu mpya kwa kuchukua ngao ya jamii. Sasa tukizungumzia Yanga, msimu uliopita ilikuwa na imefanya usajili mpya na yaani imefanya usajili mpya, lakini kama ilivyo katika soka la Kiafrika timu zinakosa pre-season. Sasa Yanga msimu wa mwaka jana, kwa sababu walicheza kumaliza ligi na FA kuto kupoteza hata mchezo mmoja, nafikiri ndio timu ambayo tunaweza tukasema kwenye ligi ya Tanzania kwa msimu huu ilikuwa imepata pre-season, nikiamaanisha kwamba msimu wa mwaka jana wao wachezaji wamekaa pamoja na kucheza michezo mingi bila kupoteza, kwa wameonyesha kujiamini, wameonyesha kufanya vizuri, na ndio maana wameanza ligi ya mabingwa na Zalan FC ya pale Sudani Kusini kwa mabao mengi yapatayo 9. Si kwamba wamebahatisha, ni timu ambayo imepata muda na ina muunganiko. Kwa hiyo mimi niseme tu Yanga imefanya vizuri sana.
Ubora wa Al Hilal upo wapi na kikosi chao kikoje? Je, tayari wamekuwa na uimara wa kuweza kuiadhibu Yanga?
Al Hilal wamewekeza, lakini tu niseme kitu kimoja, Al Hilal wamefanya usajili mkubwa, maana wamewekeza B12 ni pesa mingi, lakini kilichokuwa ambacho kimetokea, Al Hilal ina struggle, haijapata muunganiko ule ambao upo. Ukiwaona mechi yao ambao walicheza na Simba Sports Club katika lile Super Cup ambayo kulikuwa na mwaliko kati ya Simba Santokotoko na wenyewe, waliifunga Simba lakini kiugumu sana, na hata mchezo wao wa ligi ya mabingwa kati ya Sante George wamestruggle sana. Inaonekana wachezaji wana viwango vya hali ya juu lakini hawana maelewano. Sasa hiki ndo kitu ambacho kinaweza kikafeva Yanga kwa sababu ni timu ambayo ina pre-season, lakini wenyewe Al Hilal wanakuwa ni kama magiant, na ndio maana mchezo unaanzia Dar es Salaam kwa sababu miaka hii miwili ya karibuni Al Hilal imecheza hatua ya makundi, na tukizungumzia kwenye ukanda wa CECAFA ndiyo timu ambayo ina mafanikio makubwa. Maana sijui, naomba wanielewe, sisi ukanda wa CECAFA Al Hilal wamecheza fainali za CAF zipatazo 4 mpaka 5, wakifuatiwa na Wekundu wa Msimbazi ambao wana fainali moja ambayo iliwahusisha wao na Stella Abidjan ya Ivory Coast mwaka 93. Kwa ni jinsi gani hawa Al Hilal utawaona katika mashindano ya kimataifa walivyokuwa wazoefu, kama wana makundi, wanacheza fainali zaidi ya 4. Maana imezoeleka Watanzania ukiwauliza wanakuambia katika ukanda wa CECAFA timu pekee ambayo imecheza fainali ya CAF ni Simba. Sio hivyo, waelewe hawa Al Hilal ambao wanakwenda kukutana na Yanga wana fainali zaidi ya 4 katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo tu niseme. Na kitu kingine cha kuongeza ni kwamba hivi karibuni kumekuwa na swala la klabu ya Yanga kuto kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Ni kweli, lakini Yanga sasa hivi wana tofauti ya usajili, wana wachezaji ambao wamecheza timu kubwa, wana wachezaji ambao walihusika kwenye fainali ya kombe la shirikisho 2018-19 wakati Raja Casablanca ya Morocco ilipokuwa inacheza na AS Vita, ambapo mechi ya kwanza ilichezwa kule Morocco na Wydad wakishinda mabao 3-0 kuja kumalizia kwa sare bila kufungana iliyochezwa pale Kinshasa. Kwa ni jinsi gani kwamba Yanga msimu huu, achilia mbali kuwa jina alifanya vizuri hilo la Yanga, lakini Yanga wana kikosi kizuri, kikosi ambacho kimesheheni nyota ambao wamezoea kucheza mashindano ya kimataifa, wamecheza fainali ya shirikisho. Kwa sina wasiwasi na hivi vikosi, na ndio maana hizi timu kila mtu ana historia yake kwamba timu zina wachezaji wazuri, zimefanya vizuri, usajili mkubwa, lakini tupo kwenye muunganiko wa timu. Yanga wanapata favor kwa sababu wao ni timu ambayo imetoka kuchukua ubingwa msimu uliopita, kucheza bila kufungwa. Manake katika soka la Kiafrika sidhani ni timu gani ambayo ina historia kama hii, ndio maana wenyewe wana kikosi bora. Kwa hiyo na Al Hilal vile vile kwa uwekezaji ambao wameufanya, mimi nafikiri mechi hii itakuwa ngumu na ya kuvutia, kwa sababu mtu ambaye atashinda katika mechi hii anakwenda makundi, na mtu ambaye atafungwa atarudi kwenye kombe la shirikisho.
Asante. Unaizungumziaje safu ya ulinzi ya Yanga?
Kwa kipindi hichi cha karibuni Yanga wamekuwa kwenye safu ya ulinzi kwa sababu walizoea kumuona Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto super captain, lakini kwa kipindi hichi cha karibuni Bakari Nondo Mwamnyeto tunasema kuna changamoto ndogo ndogo zimemkuta, kwamba sijui niseme kushuka kwa kiwango au vipi, na mwalimu amemrudisha Yannick Bangala kucheza pale na Dickson Job ambaye juu yao anakuwa Khalid Aucho. Lakini Yanga inakuwa ina picha nzuri kwa msimu wa mwaka jana, kama unamkuta Bakari yuko sawa na Dickson Job pale juu, unamkuta MVP wa ligi ya NBC, unamzungumzia Yannick Bangala, mchezaji ambaye niliwahi kumsikia Fiston Kalala Mayele anasema ni mchezaji anayempenda, unapomweka yeye ni kama chumvi, ukimweka beki anacheza, kiungo anacheza, ni mchezaji ambaye hata siku moja anaweza akacheza striker. Huyu ni MVP wa ligi ya NBC. Sasa niseme kitu kimoja kwamba baada ya Bangala kurudi chini, Yanga sasa hivi inamtumia dokta wa mpira Khalid Aucho katika kiungo cha ukabaji, na mara kadhaa wamekuwa akisaidiana na huyu Mrundi aliyetokea kucheza Ukomavu, ligi kubwa amecheza pale Uingereza. Tuna yule Uingereza huyu Gael Bigirimana, Gael Bigirimana yuko pale anacheza na Khalid Aucho. Kuna Abubakar Salum Shwaboi, unakutana na mtu kama Stefan Aziziki Mwamba huyu kutoka Ouagadougou. Amekuja kuingarisha Yanga, na mimi niseme msimu huu tunakwenda kushuhudia vikosi vyenye thamani kubwa. Unapozungumzia katika soka la Tanzania kwenye ligi ya NBC, basi unakizungumzia kikosi cha Yanga chenye thamani kubwa, na unapozungumzia katika ukanda wa CECAFA unaizungumzia Al Hilal ambayo imewekeza B12. Kwa tunakwenda kuonyesha vikosi bora, na naamini kabisa Al Hilal kikosi chao inaweza kuwa ndo chenye thamani zaidi katika ukanda wa CECAFA. Lakini ikumbukwe kwamba Yanga kinachowabeba wenyewe ni kwamba wanatoka na kikosi kutoka msimu uliopita, kikosi ambacho kinamaliza ligi bila kufungwa na kina mwendelezo wa sasa kucheza takribani mechi zaidi ya 3 na mechi za kimataifa wakiwa hawajapoteza. Kwa
Yanga vile vile wamekuwa na kawaida ya kukosa magoli mengi. Ni kipi unadhani wakifanye kuelekea kwenye gemu yao dhidi ya Al Hilal kutokana na madhaifu hayo ya kukosa magoli mengi hasa kipindi cha kwanza?
kwenye ligi striker na magoli zaidi ya 3, na yenyewe ndo kwenye klabu bingwa ni timu pekee ambayo imefunga magoli mengi. Kwa wana tatizo la kupaniki ambao katika kipindi cha kwanza kwenye ile tempo atakufunga magoli mengi. Naamini hichi kitu ni swala la mwalimu kufanya mabadiliko katika eneo la pale mbele, basi Yanga ipo vizuri na inaweza ikafanya vizuri. Na hata vile vile ukiangalia Al Hilal ya Sudan katika michezo yake miwili ambayo iliyopita imefunga goli la kwanza pale Addis Ababa Ethiopia dakika ya 81, dakika ya 81, na wanakuja katika ardhi yao ya nyumbani wanafunga goli katika dakika ya 85 linalofungwa na huyu Makabi Lep. Kwa hiyo hata hizi ni wachezaji wakubwa na wana panic kwamba sisi tunataka kufunga magoli mengi, wanafanya makosa. Kwa hiyo nikasema hizi ni timu ambazo zinacheza kwa pressure na timu kubwa, na huu mchezo wao ni mchezo ambao utaangaliwa sasa katika ukanda wa CECAFA kuwa ni mchezo mkubwa. Kwa hiyo mimi niseme ni walimu kufanya hivyo, lakini Yanga watakuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, dimba la nyumbani, wataendeleza mwendelezo wa kupata magoli mengi. Mimi naamini hivyo.
Al Hilal wamekuwa na vurugu sana hasa wanapokuwa nyumbani kwao, na leo wanakuja Dar es Salaam kwenye gemu ya kwanza kabisa. Gemu hii inaishia wapi? Yaani gemu hii Yanga wanatakiwa waimalize wapi? Wanaimaliza wapi? Yaani tunataka kwamba gemu inaishia wapi ili tupate nafasi ya kuendelea.
Na katika soka la Kiafrika kuna kitu ambacho kimezaliwa hivi karibuni. Unapocheza mechi za kuanzia tufanye makundi au huku, kila mtu huwa anaicheza mechi nyumbani kwake. Na pale tunapozungumza kwamba Yanga anakwenda kucheza mechi ngumu na Al Hilal, swala ndo hilo ambalo lipo linatokea hivi leo, kwa sababu Al Hilal watakuja ugenini kuja kuilazimisha mechi, aidha wapate sare au kupata goli au yani wasifungwe zaidi ya magoli mawili. Sasa hii sasa kwa safu ya ushambuliaji ya Yanga na timu jinsi ilivyo, na nikasema mwalimu lazima kipindi hichi arekebishe hili swala. Mechi hii kwa Yanga inatakiwa iishe kwenye dimba la uwanja wa Taifa. Nikiwaangalia Al Hilal kwa hiyo mikiki mikiki ambao wanafanya sasa hivi, kwa wachezaji ambao wa Yanga wakina Fiston Kalala Mayele, wakina Jumaa Shabani Sodaya Bemba, wakina Yani Kibangala, wamecheza fainali ngumu na Raja Casablanca ya Morocco. Hawa ni wachezaji ambao huwezi kuwatisha kwenye mechi kama hizi. Kama umecheza mechi kiwanja kigumu cha Morocco, maana ukizungumza juzi tu katika ligi ya mabingwa hawa majiant wa Kiafrika Al Ahly ya Misri walikwenda kukwama pale na Wydad Casablanca. Morocco sio kiwanja kizuri katika mashindano unapokwenda kucheza. Kama hawa wakina Yannick Bangala, kina Sodaya Bemba wamepita kwenye hivyo viwanja. Kwa mimi sina wasiwasi na hilo swala. Mechi inabidi ishe kwa Mkapa, na hizo filigisu ambazo watakwenda kuzifanya huko wakiwa shaka goli 3, hilo sio tatizo. Kwa hiyo mimi niseme tu katika dimba la uwanja wa Taifa, Yanga inabidi wapambane na watafute ushindi.
Mwalimu Ibenge amekuwa mwalimu wa wachezaji wengi wa Yanga na amekaa nao na anawafahamu. Kutokana na kuwajua kwake wachezaji wengi wa Yanga, anaweza ikawa kwake ni rahisi kutoa maelekezo kwamba Mayele ukitaka kumkaba afanye hivi, nani Juma Shabani anapitika hivi.
Mimi niseme kitu hicho ni kitu kizuri. Siku zote unakuwa ni ngumu kucheza na watu ambao huwajui. Kwa hili Florent Ibenge takribani misimu miwili nyuma alikuwa pale Vita Club. Kwa hiyo ni sehemu ambayo amekaa na Fiston Mayele, amekaa na Juma Shabani, Sodaya Bemba. Yaani ukizungumzia mafanikio ya Vita unamzungumzia Ibenge na kina Juma Shabani, Fiston Kalala, kina Yani Kibangala. Lakini sasa hivi wamekuja kufanya muunganiko na wachezaji tofauti. Unapomzungumzia Yani Kibangala, unapomzungumzia mwamba huyu kutoka Ouagadougou Stephane Aziz Ki, ambaye kwa mara ya kwanza ina maana amecheza na Ibenge akiwa ASEC Mimosas na Ibenge akiwa Berkane. Kwa hiyo sasa hivi tunazungumza watu tofauti na watu wa aina mbalimbali. Sasa hii sio AC Vita ambayo aliizoea, anakuja kucheza na Yanga Afrika yenye mchanganyiko ya watu wengi. Leo namzungumzia Djigui Diarra kutoka pale Mali, unamzungumzia Gael Bigirimana kutoka pale Burundi, unamzungumzia Stephane Aziz Ki kutoka Ouagadougou, kwa hiyo unamzungumzia Dr. Lydia Ucho. Kwa hiyo mimi naamini huyu Florent Ibenge changamoto lazima awe nayo, pamoja na kuijua, na nafikiri alitoa posti moja anasema kitu ambacho kinamnyima usingizi kwamba Yanga kwa hivi karibuni imekuwa ni timu ya kupambana, hata unapoifunga muda wote huwa inakubadilishia matokeo, na amemlenga sana Fiston Kalala Mayele na Feisal Fei Toto.
Benchi la ufundi la Yanga, unazungumzia benchi la ufundi la Al Hilal, kule kuna Ibenge, huku kuna Mwalimu Nabi Profesa kama wanavyomuita. Unazungumziaje hii ubora wa Nabi mbele ya Ibenge upoje, ama ubora wa Ibenge mbele ya Nabi upoje? Je, Ibenge ataweza kupasua huu mlima?
Niseme kitu kimoja, unapomzungumzia Profesa Nabi una kitu ambacho umekigusa. Ofa ambayo ilikuwa ya kwanza, kama ingekuwa si makubaliano yake na Dar es Salaam Young Africans, ile nafasi, yani Ibenge ilikuwa ni chaguo la pili. Chaguo la kwanza lilikuwa ni Nabi kwenda pale Hilali, na alisumbuana sana na Yanga kwamba amepata ofa kubwa, lakini baadaye akasema nina mipango na Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo kwanza wanakwenda kukutana makocha wenye uzoefu mkubwa na wenye experience na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo niseme kwamba kama Al Hilal walianza kuifuatilia saini ya Nabi, sasa waliona nini? Kwa ni na hata kuna mechi nyingine baina ya Yanga na Al Hilal, basi kutakuwa na mechi baina ya Ibenge na Nabi, kwa sababu hata Al Hilal wenyewe wanataka kuona wamefanya kitu ambacho walikuwa wanakifikiria. Kwa Ibenge ataonyesha thamani yake ya kuletwa pale, na Nabi ataonyesha kwa nini libaki Yanga sikuja huko.
Asante. Kwanza ni kushukuru kwa uchambuzi mzuri sana wa gemu ya Yanga dhidi ya Al Hilal. Umemzungumzia Lilepo Makabi, lakini inavyoonekana Al Hilal wamekuwa wakipata ushindi kwa kuungaunga, sababu gemu ya kwanza walikuwa chuma 2-1 kule nani Ethiopia, na walikuja wakapata goli 1 kwa mbinde sana kama walilopata kwenye game dhidi ya Simba. Kwa udhaifu huo nadhani ni timu ambayo inaweza ikafungika kama Yanga watajipanga vizuri, wanashinda game hii. Yanga wakifanikiwa kuhamasisha mashabiki kwenda uwanjani, na hali kadhalika Simba wanaenda kuanzia Angola, lakini nao wakija wa Angola hapa di Agosto tuhakikishe tunajaa pale matarumbeta na vurugu zote, hawa watu utakuwa ni rahisi sana kufungika. Lakini hali kadhalika Azam wao wanaanzia ugenini nao, kwa hiyo wakija hapa hali kadhalika Kipanga kule Zanzibar, kuwe na vibe, kuwe na ushabiki, kuwe na hamasa, na ndio hiki kipindi sasa tukae kama timu sasa tukapiganie timu zetu kwa maslahi ya Tanzania yetu, ili tuzilinde zile nafasi nne ambazo tumezipata, tusije tukazipoteza. Kwa hiyo ili kuzipata lazima tuwezi kwenda kama mmoja mmoja, lazima tuungane kama Watanzania, tuhakikishe timu zetu zinafanya vizuri, na mwisho wa siku tuweze kuwa mabingwa wa ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho. Mpaka hapa niseme tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki. Ulikuwa nami Mpamba Junior, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na mchambuzi wangu matata sana, Miraji Bakari Mdengereko huyu Wa kwanza kabisa kuwa sehemu ya wachambuzi wa mpira kupitia online TV. Lakini vile vile nyuma ya kamera alikuwepo Ikram Rashidi Junior. Huyu yupo pale ndo alisababisha mapicha haya kuyafanya hapa tulipo. Hii ni Mgawe TV. Usiondoke bila kusubscribe channel yetu ili iwe rahisi kupata habari zetu pindi tunapoziweka.